Naitwa Juma Rashidi Kinshashu, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, lakini leo hapa nimekuja kama mgeni rasmi wa tukio hili kubwa kabisa na adhimu la fainali ya Malata Super Cup ambalo imeandaliwa na Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Mbezi, Comrade Ismail Lyangama Malata. Kwangu mimi binafsi na wana Ubungo na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunampongeza sana Mheshimiwa diwani kwa kazi hii kubwa ambayo ameifanya. Mwaka 2023 leo anaenda kuufunga kwa kishindo kikubwa, kwa sababu kazi ya kuwaunganisha vijana pamoja kupitia michezo ni kazi ya kutukuka sana. Huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo alikabidhiwa 2020 kwenda 2025 kupitia jukwaa la vijana, kwa maana ya uwezeshaji wa vijana. Leo hii mheshimiwa anafanya fainali hizi, lakini kuna zawadi kemkem. Zawadi hizi ni za kimkakati ambazo zinaenda kuinua uchumi wa vijana wetu kwa makundi yao. Tumeshuhudia kwamba kuna zawadi ya pikipiki kwa mshindi wa kwanza. Pikipiki kama mnavyofahamu sasa hivi ni chombo cha usafirishaji, inaenda kuwasaidia vijana wetu kufanya usafirishaji na kujiongezea uchumi. Lakini kuna vyerehani ambavyo vijana wetu wa Rede, mshindi na wa kwanza na wa pili watagawana vyerehani viwili viwili, na wenyewe wanaenda kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya ushonaji. Tunavyo viti pale, zawadi za viti zipo kwa ajili ya biashara ya ukodishaji. Lakini kuna michezo mingine ambayo watapewa zawadi ya majezi na mipira. Hii yote ni fahari ya Wanambezi. Tunampongeza Mheshimiwa Ismail Lyangama Malata kwa namna ambavyo anaishi na Wanambezi, na kama ambavyo nimesema, diwani huyu amekuwa ni diwani wa mfano sana. Ameyafanya mambo mengi kwenye kata yake hii ya Mbezi, katika sekta zote ambazo tunazitambua, sekta za elimu. Ameshughulikia matatizo mengi mengi ya elimu, ikiwemo miundombinu ya majengo kwa maana ya madarasa, madarasa yamekarabatiwa, lakini amejenga shule mpya kupitia yeye na serikali yake na Mheshimiwa mbunge Isa Jumanne Mtemvu, lakini kasima ikashuka kubwa kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sekta ya afya pia amegusa. Mheshimiwa Ismail Lyangama Malata ameweza kupigania Mbezi yake na kupandisha hadhi vituo kadhaa zahanati kuwa vituo vya afya. Kwa mfano Mpiji Magoe ilikuwa zahanati, leo hii ni kituo cha afya. Tunampongeza sana. Lakini miundombinu ya barabara kama mnavyofahamu, barabara hii ya Makabe, Mheshimiwa Ismail Lyangama Malata ambaye ndo diwani wa kata hii, tumeona anafanya kwa jitihada zake kubwa. Lami kwa kipande kadhaa kimejengwa pale kilomita 0.7 hivi inawezekana imetiwa lami, lakini kufikia mwakani kupitia DMDP anaenda kufanya mambo makubwa. Kwa ujumla wake, hii ndiyo hitimisho kwa kugusa makundi ya vijana. CCM oye! Wito wangu kwa viongozi wengine haswa wa kuchaguliwa, tukianzia wenye viti wa serikali za mitaa, madiwani na wabunge, waige huu mfano, tubadilike, tuondoke kwenye ule uhalisia wa kufanya michezo tunaenda kutoa zawadi jezi. Zawadi jezi haisaidii tu, kwa sababu tayari Mheshimiwa Ismail Lyangama Malata ameshagawa jezi mpaka kwa watu ambao sio wana michezo. Amegawa jezi kwa mashabiki, kama unavyoona uwanja wote huu umetamalaki jezi zake. Kwa hiyo jezi sasa siwe kipaumbele. Kipaumbele iwe jinsi gani tunaweza kuwainua hao vijana. Tutawainua hao vijana kupitia michezo. Kwa hiyo tuwape vitu ambavyo vitaenda kuwasaidia kama alivyofanya yeye. Wito kwa vijana wenyewe wawe waaminifu, wawe watiifu, lakini wazingatie na wafahamu ya kwamba sio kila diwani ana uwezo wa kuyafanya haya. Ni diwani ambaye ana wito na sio kila mtu anaweza kuongoza. Tunaamini kwamba Diwani Malata ana uwezo mkubwa wa kuongoza, lakini amebeba maono ya Wanambezi.